Kuoshwa na mtu akuwekwa.
Sasa hata nikikuuliza, watu wakora ndio
Ndio?
Mtu anaolewa, ngoja, mtu anaolewa aoshe mtu.
wanafichanga vitu zao. Utafichaje mali yako na uko na watoto?
Peleka ukora huko nani?
Ha?
Wewe.
Unaiba tu aje na
Utafichaje vitu zako na uko
Niibe nani?
aje?
na watoto?
Nimekuibia wewe?
Umeibia ndugu yangu. Ya ndugu yangu ni yangu.
Alikwambia nimemuimbia?
Ya ndugu yangu ni yangu.
Wacha kutupimanisha hapa akili tujibu.
Kuja hii.
Msipigane, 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 msipigane. Hi, I'm Stanley, the CEO of Pasta Group Limited. Are you selling or planning to buy your dream car? I am your best broker. Reach me through the number below. Offer, offer, offer.
Offer, Jiamini offer is now here.
Jiamini offer is now here. Rumuruti was selling you at 130. Now it's only 100,000. In the installment, we are selling at 130,000. You pay a deposit of 20,000 only. We give you 6 months to clear the balance.
Phase 6 Malindi, we were selling to you with only 120,000. Sai tumenyonga kabisa with only 95,000 cash. You got yourself a plot. Remember, installment unalipa only 130,000 with a deposit of 20,000. Unamalizia kwa muda wa miezi 6. Dari tujiamini.
Hodari Homes, tujiamini. Now, ladies and gentlemen, of course, you're watching the best. This is PASTA SHOW, of course, the leading channel Eastern Central Africa. Jana Kelly ukatoka kwa haraka sana kwenda kuongea na lawyers ambao walikuwa wamefika hapa hivi, walikuzungumzia ni nini hasa kinaendelea. Salimia watu kwanza.
Okay, able viewers, mimi ni MCA Kelly. Kwa hakika Stan.
Pea nani kwanza?
Oh, sorry.
Habari za sasa ni Kush.
Jane, mama Kekeli na Kush.
Hai, I'm Leo.
Akinyi, Bibi Kerio.
Bibi?
Bibi ya Rio.
Bibi Kerio, haya, sina la kuongeza. Ulikuwa unaenda kutuzungumzia kuhusu matukio ya jana.
Yes, naam, jana Stan uliniita studioni na on the process tukiwa kwa studio tukiendelea kuongea, nilikuja kupata ripoti kwamba nahitajika na kuna watu walikuwa wananiita ambao ni mawakili. So nilipoenda kweli nilikutana nao and they gave me a letter notice ya kuniambia kwamba mahali penye naishi kwa sasa si mahali pangu na yafaa niondoke. Wakanipea duration ya 2 days to evict. Na nikiangalia hiyo letter vizuri nilipata kwamba the client mwenye anaclaim kwamba hiyo nyumba na hiyo shamba ni yake imeandikwa Rio. So I was even shocked how Rio anakuja kunitoaje kwa nyumba yangu, kwa shamba langu, ananitoa, ananievict under which background, akiwa anatumia mbinu gani? Ndio maana yake nataka ajaribu kunielezea leo niweze kujua what happened and how did he manage to get the title deed mpaka akakuwa the owner of the property which I own.
Can you repeat it once again?
The client mwenye hiyo shamba inasoma na hiyo nyumba kwa hiyo eviction letter inasoma Rio.
The client name ni Rio.
Yes. So I wonder how did it come to happen? Na aje alikuja akapata documents za shamba langu ama nini, akaanza kutamper nazo mpaka ikafikia mahali alifikisha. Inaonekana kana kwamba shamba ni yake na nyumba ni yake. How comes he owns what I own?
Stano hapo nikiongea kidogo na ni kunjibu. Nafikiri tumeita family hapa ya familia ya mzee. Na huyu msichana anajiita Akinyi ni wa hiyo familia. Na wewe surely ulikuwa hapo na umeona huyu msichana anaitwa Steffi alikuwa ameolewa na kijana yangu na kaenda. Ni kama ameingia kwa hiyo familia. Na nimekueleza hapa nikakwambia kijana yangu ako na stress mingi sana, hata hakuli. Sasa mimi kama mzazi, mimi hiyo kitu nimekuwa nikijiuliza. Kwani wao watu wako na njama moja?
Kwa maana sasa document za kijana yangu ilipotea. Na hizo document nasikia moja ni hiyo ya nyumba. Na inasemekana ni ya Rio. Na Steffi ameenda kwa hiyo family. Kwani walikuwa na njama hizo document wachukue ndio ikuje ipatiwe hawa, ndio wanyakue mali ya kijana yangu. Mimi nataka kwanza watuambie sasa hizo document zimetoka wapi na huyu mnamuita Rio hapa.
Stano. Nashangaa sana. Huyu MCA wa miti mbili akisema anatolewa kwake. Mtu akikuja akuambie, rafiki yangu, niko na shida fulani, nataka unisaidie. Unaona? Na hii shida mahali nimefika, we nipe hii kitu uko nayo, nikaange nayo, alafu nitakurudishia. Unaona? Tutapangana the duration nitakaa nikiwa nimejipanga vizuri, because huyu jamaa alichotwa na bank. Unaona? Wakati alichotwa akakuja kwangu. Na hiyo anasema namtoa kwake, mimi simtoi kwake. Unaona? Ako kwangu. Unaelewa? Na that property imetoka mbali sana. Na ndo siku ingine hapa nikakwambia huwezi jua familia yetu. Unaona? Unanijua tu hapa. Unaona? Na huwezi jua kwenye familia yetu imetoka. Jamaa baada ya kuchotwa akakuja akaniambia, na ni miaka mingi sana imeisha. Unaona? Ni miaka mingi sana alikuwa amekula pesa za banki, sijui nini alikuwa anafanya nayo. Lakini tu vitu twenye alikuwa nato tudogo, juu hakuwa na vitu. Zikaenda. Unaona? Juu alikuwa na karuni, kakazaana sana. Unaona? Akanielezea nilikuwa na karuni kidogo, kakazaana, mimi nikachotwa. Na nikamuelewa juu nilijua amechotwa. Nikamwambia kaa hapa, wewe kaa hapa. Mimi sina shughuli, juu wewe ni rafiki yangu, weka hapa, hata ni vizuri utakuwa unaangalia ujipange. Sasa kukaa kaa kaa kaa, kumbe jamaa alienda akatafuta title yake. Alienda akatafuta title yake na akasema jina shamba ni ya ukora. Si ulisikia nikimuita MCA mkora? Juu unajua ukora yenye anakuanga nayo. Unaona? Akaenda akatafuta title yake na yangu bado niko nayo. Unaona? Na nikuulize, kwani shamba inaweza pinduliwa kama ugali? Upindue shamba ugali namna hii, si unapinduanga hivi. Unaweza pindua jina yenye iko kwa document na ndio nakuuliza.
Kiaje?
Nilisikia, niliona mahali pengine wakisema ati Rio alichukua document za zenye zilikuwa na Steffi ya shamba akapindua akakuja jina yake. Nikuulize, how unaweza pindua kubadilisha jina yenye iko kwa shamba, kwa title deed ya shamba ama lease, uipindue kama ni ugali hivi, unapindua? That is not possible.
Sijui.
Hiyo si possible. Hata watu wenye wako na mashamba watakuambia that is not possible. And how comes mimi niko na title ya inasemekana ni ya sijui ni ya Kelly, sijui hata venye nilisikia mkieleza mahali nilikuwa najionea, mlisema vitu haziko kwa jina ya Kelly, ziko kwa Steffi, si ndio? Na Steffi kunasemekana alipea huyu mama ya Kelly vitu zake, si ndio? Na how comes kama alimpea, mimi napatikana na nini? Kelly aambie ukweli. Aache kuwapiganisha nini hapa, aanze kuwakoroga akili hapa.
Hebu mpe Akinyi. Akinyi, zungumza tafadhali.
Stano. Mi nashindwa hii mambo ya title deed, mara ni mambo ya nyumba, mara mambo ya shamba, imetokea wapi? Kwanza niishi na huyu sijawahi sikia kona nyumba, sijui shamba, sijui hizo imetokea wapi, na hujawahi niambia kama uko na nyumba fulani umejenga mahali kama bibi yako.
Tano, nikimjibu, kuna wakati nilikuambia inafikanga mahali kama wewe ni mzee unanyamaza na kenye uko nacho. Juu unaona mwenye mko na yeye ukimwambia obvious wewe umeisha. Kama anakuchuja kukuonga hapa mbele ya kamera na ukimpea mali yako, umwambie niko na hii na hii na hii, si amekunyonga. Hivyo that nilikuwa na ukumbuke siku moja nikikwambia alinirushia nini jiko ilikuwa na makaa. Ni ukweli. Sasa ananirushia jiko na hajui kama niko na kitu. Na akijua niko na kitu, I'm dead. Na ndio maana nilikuwa nimenyamaza. Mimi si mjinga nikinyamaza.
Aya, wacha kwanza niulize maswali.
Nauliza.
Umesema ni the letter of eviction. Ni wewe umetumana kwa lawyer?
Si ilikuja na jina yangu?
So ni ulitumana.
Ni mimi nilitumana.
Ulitumana kwa nini?
Juu amekatalia.
Amekatalia.
Ne.
Have you given warnings? Zinaitanga warnings ama notice? Notice.
Nimemwambia mara kadhaa. Si mara moja nimemwambia toka kwa nyumba yangu. Si mambo yangu yako ilikuwa sawa, uko na mshahara ya MCA. Just vacate.
Ebu Kelly zungumza kwanza tafadhali.
Nifanye shughuli zangu.
Rio anasema shamba ni lake. Akinyi ni bibi ya Rio, si ndio? Rio, tangu mwanze kukaa na yeye, valuation ya mali yenye mmetengeneza na yeye inaweza fika pesa ngapi?
Wewe ukimuuliza hawezi jua.
Yafaa jua kwa sababu ni bibi yako.
Anajuanga kuuza mangumi.
Yeah?
Kitu
Yeye hajuangi.
cha pili, amesema hiyo shamba alinipea kwa muda mwingi ama kwa muda mrefu, ambapo hajataja sijui ni kwa muda gani. Mimi nikiconfirm kwa TV hapa kwamba sasa hiyo shamba nimekaa zaidi ya miaka 10. Na shamba kisheria ukikaa mahali zaidi ya 10 years you are the legal owner of that place whatsoever. Yeye anakuja kuclaim aje ati ni yake na yafaa nitoke.
Tano. Acha jamaa, acha kujifanya bubu na anaongea. Unasikia? Sheria inasema mtu akikaa kwako kwa miaka 10, unaona, unarudi una renew. Unaelewa? Nilienda na nikarenew. Shamba bado ni ya
Do you have the supporting documents and when did you renew it?
mimi. Wakati huu jamaa alikaa miaka 10 na mimi ninajua obvious juu nimeenda nimeona watu wengine wakinyang'anywa vitu zao. Nilienda nikasema, nilirudi kwa ofisi. Na wakati nilimpea nikamwambia akaange nayo, kuna mahali tuliandikania na yeye. Unaona?
Wewe na Kelly. You have the signature?
Tuko nayo. Na sijui kama yange ako nayo. Unaona? Mimi yangu niko nayo. Sawa? Wakati tuliandikania na yeye, weka ili agreement ilikuwa we ukae.
So the agreement ilikuwa ni nini?
Unaona? Ukae kwa hii shamba. Si unaona? Na hii nyumba, uangaliange hii mali. Si unaona? Juu hakuna mtu mwingine anakaa. Si unaona? We ukae. Unaona? Hata kama utapata bibi, we kaa na watoto. But ujue mali ni ya
Naona Akinyi na washawasho, hebu mpe mic.
Shano. Unajua vitu zingine zinashangazanga sometimes. Utapea mtu aje shamba yako na nyumba yako ati ye akae na wewe unalipa rent.
Jamani, jamani. How? How is that possible?
Hii mali we ndo umechukua mali ya Steffi ukasema ni yako ndio unapeana ama ni? Hebu rudishia wenyewe mali yao. Rudi.
Steve tulikuwa naye wapi?
Na tangu nini ukaniambia uko na sasa? Hata we Stano ukiangalia hii kitu vizuri utaaje we unalipa rent na mtu unapea kitu yako, itaingiana kweli?
Steve tulikuwa naye wapi?
Na nyinyi mumeoana ama ni kuwekana?
Tumeoana, mimi ni bibi yake,
Ya kutoka lini?
tumeishi for long time.
Umedanganywa mama.
Mmedanganywa aje? Huyu ni bwanangu.
Hapo hakuna mzee.
Rio, hiyo swali nilikuuliza jana. Utarent aje na uko na nyumba pahali ambayo inaweza kuhouse?
Ndio maana nikakwambia na nikakujibu jana na nikakupea ka story. Nikakwambia kuna watu wako na nyumba but huo mtu ana rent. Unaelewa? Juu kuna vitu Kuna kitu anajaribu kupuli, yani kuihold. Unaona?
For 10 years.
Wacha nikwambie mtu
Iwezi fanyika, wacha
For 10 years.
anapea, ngoja
kutupimanisha akili.
Fanyika, my friend.
nikwambie. Hujai ngoja.
Iwezi fanyika, unatuchezea wewe.
Stano, hujaifuatilia story ya mtu unasikia aliwacha mali yake pale lakini watoto wake hawajui.
Huh?
Ushaiona story kama hiyo?
Zinaitangwa unclaimed assets.
Ndio nakwambia hao kwa bona huo mtu akokwambia watoto wake.
So Kelly has been paying rent.
Sasa nilimwambia alikuwa analipa na nini wakati huo?
Sasa utapea mtu nyumba bure?
Hey.
Alikuwa analipa na nini?
Yeah? So ilikuwa bure.
Ni mimi wakati
Hii nimekora hii.
No, wait a bit, ilikuwa bure.
wa kwanza
So wewe ulikuwa umepeana nyumba bure, alafu unaenda kurent.
Unaenda kurent.
ndo nakwambia sikiza hapa.
No.
Wacha nikupee story yenye ilienda.
Hakuna kenye tunasikiza
Hakuna story.
We nyamaza.
wewe.
Hizo story zimeanza kuwa story za uongo.
Patia Steph mali yake.
Atanyamaza aje?
We nyamaza.
Yeah?
Sitanyamaza wewe, sitanyamaza.
We nyamaza.
Akinyi usinyamaze.
Ei, kwani
How?
Sikiza.
unatupinanisha hapa akili ama ni nini unatuambia?
Ongea.
Unaishi kwa nyumba less than 10,000
Na ni nini tena uko nayo? Ngoja.
Utapeanaje mali na watoto wangu wako?
na umepeana nyumba ya mamilioni
We unajua kwangu?
Utapeana
20 million.
We unajua kwangu?
mali na watoto wangu wako?
Akinyi mwenyewe anasemanga hapa, Akinyi kwani ajui?
Nikukuuliza. Nikukuuliza unajua kwangu?
Akinyi mnaishi nyumba ya pesa ngapi kwa rent?
Mbona hakupea watoto wake
Rent per month ni pesa
Ngoja.
anapea watu?
ngapi?
We unaishi kwangu ama unajua kwangu? Hujui.
Nakujua. Wewe nakujua.
Unajua aje? We sikatai, we unanijua.
Nakujua. Those years at the huko hizo miaka za nyuma sikuwa unapika mandazi wewe.
Unanijua ni kweli?
My brother amekuchukua amekuosha. Sahi mpika mandazi kwa nyumba ya 20 million.
Ameniosha. Mimi ni mtu wa kuoshwa.
Wa kuoshwa. Wa kuoshwa.
Mimi ni kuoshwa na mtu wa kuwekwa.
Si ndio?
Sasa hata nikikuuliza, watu wakora ndio
Wewe unaishi kwa nyumba less than 1000.
Mtu anaolewa, ngoja, mtu anaolewa aoshe mtu.
wanafichanga vitu zao. Utafichaje mali yako na uko na watoto?
Peleka ukora huko
Huyu ni mwizi.
Ha?
nani?
Wewe.
Unaiba tu a daylight, broad
Utafichaje vitu
Niibe nani?
daylight aje?
zako na uko na watoto?
Nimekuimbia wewe?
Umeibia ndugu yangu. Ya ndugu yangu ni yangu.
Alikwambia nimemuimbia?
Ya ndugu yangu ni yangu.
Wacha kutupimanisha hapa akili tujibu.
Kuja nje.
Msipigane, msipigane, msipigane. Msipigane.
Ba.
Msipigane.
Si wacha kuja na hiyo kiti yake.
Msipigane, tulieni.
Huyu kuja na hiyo kiti yako.
Mwizi wewe.
Tulieni, tulieni. Lakini Rio, utalipaje rent halafu upeane penye unafaa kukaa free?
We.
Eh?
Utakuunda ushangae.
Utapeana aje free?
Nimekwambia na kaa chini nikuelezee story.
Wewe
Nielezee.
Huyu ni mwizi.
unawezaje ploti uko na ploti na bibi yako ana nini?
Msipigane, msipigane.
Niite mwizi wewe.
Msipigane, msipigane. Msipigane.
Tuangukie.
Msipigane. Msipigane. Akinyi, hakuna vita. Tuko hapa kuongea. Hii familia ni ya vita hii. Msipigane Akinyi tafadhali. Hii familia ya watu wawili ni vita. Kelly, Rio, utalipaje rent na unaishi nyumbani nini?
Juu nilikuwa nimeficha huyu.
Kwani naishi na mwizi na sijui?
Eh?
That was my secret.
Ngoja kidogo. Rio ni uko na hizo documents.
For 10 years.
Si wewe.
Si mimi.
Hii nyumba uliona lini?
Acha nikwambie. Nilikwambia vizuri. You don't know my family na venye tumeto.
Haya, huyu amekuwa akilipa rent.
Huyu wakati miaka 10 iliisha, nilimwambia sasa tabidi sasa kwanza uanze kulipa lipa.
Amelipa?
Juu obvious.
Amelipa.
Sasa miaka 10
Si alianza kulipa?
Haya, ngoja ngoja ngoja.
ilisha lini?
Tunataka receipts za payment ya rent.
Sasa si nitakuletea.
Ziko. Ziko. Rent imekuwa ni how much?
Huyu jamaa sikuwa anamlipisha pesa mingi.
Kuna mlipisha how much?
10,000 per month.
Ah, Rio on compound.
Ni ya nyumba ya 20 million.
Yeah? Yeah?
Ulipe 10,000 per month.
Unajua?
Hey!
Wewe mali si ya huyu.
How is that possible?
Huyu ni mkora tena.
How is that possible?
Mwizi wa mchana.
Huyu ni mkora.
Mwizi wa mchana.
Stano, how is it?
Mali yake
Yeah?
Wewe.
How is it possible?
bwana, wacha
Ya?
Ngoja kidogo, mnalipa rent.
Yaani unatupimanisha hata akili ati uko na nini?
Mulete hapa.
Wacha nikonge huyu hapa.
Si mulete hapa nikuonyeshe.
Msituharibie viti za studio.
Si mulete hapa nikuonyeshe.
Msituharibie viti za studio juu ya vita zenu. Akinyi mnalipa rent how much?
Si hata wamefunja hii.
Tulia, tulia. Mnalipa rent how much?
Hapa nikuonyeshe.
Yeah?
Hata wamefunja hii kiti.
Sasa kunyuka uje ushangae.
Tulia, mnalipa rent how much?
Wewe maisha yangu na wewe haitaendelea wewe.
Mnalipa tulieni, tulieni, tulieni.
Wewe.
Mnalipa rent how much?
Lakini kijana wewe ni mkora wewe.
Rent. Eh?
Sasa wewe nimekuibia nini?
Bora hali ya juu.
Rent yenu ni how much?
Wewe na wewe hamjui
International thief.
Wewe ni mkora.
venye tumetoana na huyu.
Yeah?
Eh?
Wewe na wewe nilikujua juzi, ndio?
Wewe ni mkora. Unasema when the 10 years zilisha ndo ameanza
Si nilikujua juzi.
10 years iliisha
Huyu
kulipa rent.
sasa umeanza kulipa rent.
Na
How?
Ameiba mali ya Steph alafu
hiyo nyumba imekuwa in
Nyumba ni
anakuja hapa ati
access for
yes.
wewe.
10 years.
Huh?
una na wewe uko na mali.
Ngoja Rio.
Sasa bado tuko
Ngoja Rio.
Ngoja.
kwa the 10th year.
Tuongee ukweli.
Na wewe unasema 10 years.
Sasa ninakuongea.
Rent ukilipa mtu upewa receipt.
Hey,
Tutolee receipt.
Sasa nilikuwa nakuja na
toa receipt.
Atoe.
risiti hapa. Huko ndio umeniitisha kitu kama hiyo.
Haya, message alikuwa analipa na M-Pesa ama cash?
Huyu hakuwa analipa na M-Pesa.
Alikuwa analipa na
Huyu nilimwambia mimi wewe uko na shinda mingi. Unaona? Mara ya kwanza.
M-Pesa hata 50 bob una deposit.
Wewe huyu humjui.
M-Pesa hata 50 una deposit.
My friend.
Yeah?
Huyu humjui.
Simjui aje tumelelewa naye.
Si juzi uliambiwa kuna mtoto mmoja ukujua.
My friend.
My friend.
Huu maisha yake hujui.
My friend.
Najua.
Sisi ndo tunawajua.
Mimi najua, nimelelewa na wewe.
Wewe unamjua, wewe unajua kulelewa na yeye.
Ati ukamwambia ako na shida mingi.
Umeuliza swali rahisi.
Yeah.
Lakini maisha hii ingine hujui.
Rio, Rio, umeuliza swali rahisi.
For 10 years,
Nothing you don't know. Huyu ndo sisi tunamjua.
Okay, for 10 years.
for 10 years ameishi bure.
Toa risiti tujue.
Toa receipt.
Ah, sasa
Toa risiti. Toa risiti tujue.
Tulia Akinyi please. Ah, tulia, tulia Akinyi please.
Toa risiti. Toa.
Ah, Akinyi tafadhali.
sasa kiunda.
Ah, Akinyi tafadhali tulia.
Ngoja.
Mnalipanga rent how much?
Kiunda.
Mnalipa rent how much?
Muulize, yeye ndiye analipanga.
Hmm? Rent yenye wewe unaishi na ni how much?
Ulipa nini?
Rent
Rent.
Nyumba yangu yenye nalipanga.
Yeah, unaishi.
yenye unaishi hiyo yenye umekomboa.
Yeye ni kukomboa. Ni 2 bedroom nalipanga 15,000.
15,000.
Eh.
Two bedroom na bungalow ni 10,000.
Na huyu analipishwa, unamlipisha 10,000.
10,000.
Juu nilimwekea hiyo, hukujua venye nilimwekea.
Kwa bungalow.
Na ndio maana nimeambia mamake hajui maisha ya huyu.
Aje? Wewe ulimwekea kiaje?
Mimi nilimwekea na tukakaa chini na yeye tukadiscuss.
Under which condition?
Eh? Kutoka hiyo siku jamaa hakuwa na anything. Kutoka skando ya kuchotwa, huyu jamaa hakuwa na reform.
Director, Rio, Rio, Rio.
Wakati amekuja kureform.
Nataka receipts za payment ya rent.
Sawa. Risiti nitakuletea huyu
Receipts,
Salome,
akilipa.
ngoja.
nataka nijibu. Umesema for 10 years ameishi bure. After 10 years ndo ameanza kukulipa nyumba, si ndio?
Hoteli ameishi bure. Huyu jamaa alikuwa na hustle.
Ah, sikatai, after 10 years ndo ameanza kulipa ile nyumba, shamba ikinunuliwa I was there.
Eh.
Si ndio? I was there.
Ikinunuliwa na nani?
Nyumba ikianza kujengwa I was there.
Unaona sasa?
Wakati completion ya nyumba iliisha, kuishi
Ngoja. Ngoja niulize.
Wewe wapi yako enda
kwake, nyamaza utulie.
Ngoja.
kujifanyia hapa.
Tulia, tulia, tulia ndugu yangu, tulia.
Ngoja. Ni nyumba gani unaongelea?
Mali ya Steph, nirudishie.
Tulia, tulia.
Ah, ni nyumba gani unaongelea?
Wacha.
The house that is worth 20 million. I hope it's the same house.
Ah, ni iko wapi?
Hebu kuja hapa kwa.
I hope it's the same house. Nyamaza kwanza nijibu. Now, completion ya nyumba imepatikana, ndugu yangu akaingia. This is the 10th year enye anaishi kwa hiyo nyumba enye bado hajamaliza hiyo mwaka ya 10.
Exactly.
Wewe unasema ameishi miaka 10.
Umelala eh. Wewe umelala.
Wewe ndo wewe umeamka.
Ngoja kidogo,
Wewe umelala.
Wewe umeamka. Nani chemsha bongo yako?
kidogo tu, kidogo tu. Kidogo tu nizungumze. Akinyi, hiyo nyumba ni ya hawa, ni ya huyu, ni ya Steffi.
Nyumba mi najua ni ya Steffi. Huyu ananga nyumba.
Na hawa, na hawa,
Ah, anakwambia anajua ni ya Steffi. Muulize kama alikuwa na document ya Steffi.
na hawa.
Sina,
Ah, na nini unasema ni ya Steffi?
Ngoja kidogo, na hawa.
sijui. Si mi najua mali ilikuwa ya Steffi.
Ajui obvious ajui.
Sasa sijui ya hawa ni gani.
Ah, muulize na Stano anajua ni ya Steffi. Unajuaje?
Rio, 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 Rio. Tunahitaji receipts.
Bas, nisimuniitisha niwaletee.
Receipts za rent. Ni sawa?
Sinuwaiti muniitisha niwaletee. Huyu aache kielele hiyo ako nayo.
Kerere gani wewe? Mimi si bibi yako. Mimi si bibi yako.
Ladies and gentlemen, let's meet in a
Oh, nijui wewe na
Hata wewe
bit.
hujui nini.
unijui.
Let's meet in a bit. Kata hiyo kitu. Lakini Rio, wewe utalipaje rent 15,000 upeane nyumba yako kubwa 10,000?
Juu usiku anataka uajue hiyo mambo.
Yeah?
Juu wewe ataniua.
Hakuna.
Yeah?
Hakuna.
Invalid, invalid.
Huyu ataniua.